So ile siku nilidiscover ni hiyo siku ya kuna time ashaishikwa na tukapeleka kesi home, hiyo story ikaisha. So afterward, juu mi nilikuwa nataka mtoto arudi shule na nini, nikaona acha tu nirudishe boma yangu, cause either way bwana alikuwa tu sawa, isipokuwa hizo vituko na sarakasi. Tangu hataki kuniona, hataki kuniongelesha. Mi aliniambianga since siwezi mpea hii kitu vizuri, yeye anajua kuiweka na atakula whoever whatever venye anataka na hakuna kitu naweza mfanyia. So mi inabidi tu nimwachie. Ni akipata dem, hata ashaikula dem ya neighbor actually, na kukakuwa na kesi, lakini huyo bwana ni watu wenye hawananga maneno mingi, alinyamazia tu. Atanichapa either kifo inibebe ama inikatae, but venye ataniacha, ataniacha nikiwa hali mahututi.
Sistangu, kwani wewe ni mwendawazimu baya sistangu.
Tulia mama, tulia, tulia.
Unaniambia nitulia nini sistangu?
Tulia, tulia Lucy. Tulia, tulia, tulia.
Unaniambia nitulia nini? Unaniambia nitulia nini?
Umejuaje ni sister yako? Unajuaje ni sister yako? Walikuwa nakutana na sister yako lini?
Unaniletea laana na mtoto wangu kwa nini?
Hebu relax.
Unatumixia blood kwa nini?
Home ni wapi?
Ni huko Ruiru.
Kai. Usilie mama.
Mama yangu aliniambia niachane na ufala, kumbe ni ukweli.
Tulia, tulia mama.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
It's becoming more and more interesting, and this time round it's with Hodari Homes. Kama uko pale manzina ungependa kuinvest kwa mambo ya mashamba, Hodari Homes si usema tujiamini manzina tuweze kuanza kuinvest. Ukiwa na 10,000 unaekelea kama deposit na hizi zingine unalipa tu mdogo mdogo. Kila mwezi unaekelea ka 10, ka 10, ka 10, mwezi mwingine unaweza ekelea hata ka 20 kulingana na uwezo wako. Hodari Homes tuko na mashamba yetu pale maeneo ya Rumuruti. Rumuruti pale place inajulikana kama Posta Town. Piga hizi namba ambazo zinapita uweze kusema kwamba umetumwa na Eastern TV and they will be offering you some great great discount. Hodari Homes manze, tujiamini. Yo, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawa hapa ni Eastern TV. Before we start, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, tuliweza kufanya loyalty test ya this lady ambayo tumekaa naye na nimeamua leo nimtembelee tuweze kuongeongea naye niambie life iko aje, aliweza kumove on ama bado wako na ule mwanaume ambaye watu wamekuwa comment wakisema kwamba she is in a toxic relationship. Her name is Lucy na manze Lucy is a vibe manze, huyu dem ni vibe. Tukibonga na yeye unasikia ni dem manze, ni mtu hata vitu zikifanyika anasema tu ataendelea na maisha na anasema tu yani ni dem tumekuwa tukichapa chapa story naye, so nataka tuongee naye sasa hii atuambie maisha iko aje sasa. Lucy, uko fresh?
Poa sana, niko fresh baridi.
I love your hairstyle.
Thank you.
So after tulifanya loyalty test, maisha imekuwaje? How is the kila kitu imekuwaje sasa?
We, life ijakuwa rahisi. So after nilisha discover huyu jamaa alikuwa ananicheza, alikujanga na akani threaten cause unajua alikuwa anajua mpaka place yenye naishi. Akasema atachukua mtoto na sister yake pia alikujanga wakakaa ni kama anataka kunichapa and all, but good thing at least ilibidi tu ni ask for help juu we alikuwa karibu kunichapa, si jokes. Lakini amekuwa akisema atachukua mtoto wangu. Nimeenda kwa makarao wakaniambia haezi chukua, na kama atachukua watadeal na yeye.
Okay. I have a question, maybe kuna watu ambao hawaja watch your loyalty test. Guys, loyalty test ndio inapita kwenye screen. Watu wenye wako wame
Tangu sistangu, kwani wewe ni mwendawazimu baya sistangu.
Tulia mama, tulia, tulia. Tulia, tulia Lucy.
Nitulia nini sistangu?
Tulia, tulia, tulia.
Unaniambia nitulia nini? Unaniambia nitulia nini?
Umejuaje ni sister yako? Unajuaje ni sister yako? Wakati kuna kitu ambacho umesema kwamba you are living together na nilipatana na nyinyi mkisema kwamba you are living alone, alafu mlikuwa mna plan on how you can get back together. Hebu tell me, mbeleni mlikuwa mmekosana kwa nini?
So huu jamaa venye tulipatananga na yeye, alianza kukatia sister yangu kichini ya maji, lakini mimi sikuwa najua cause unajua blood is thicker. So the moment nili realize ilikuwa already too late. So sister yangu angeniambia anaenda places and then the guy pia ananiambia kuna mahali anaenda, and then all of a sudden ni kama anarudi almost the same time. So ile siku nilidiscover ni hiyo siku ya kuna time ashaishikwa na tukapeleka kesi home, hiyo story ikaisha.
So afterward, juu mi nilikuwa nataka mtoto arudi shule na nini, nikaona acha tu nirudishe boma yangu, cause either way bwana alikuwa tu sawa isipokuwa hizo vituko na sarakasi. Nikaenda kwa pastor tukaombewa. So afterwards venye tulipatananga na nyinyi, nikarealize kumbe hata hajai acha sister yangu. Then akakuja kwangu akasema hata sister yangu ni mtamu kuniliko. So nikashindwa hata sijui.
Okay. Lucy, sitaki tukue nini, sitaki tuongee sana about past, but pia niko na maswali mengi sana nataka kuuliza. Have you talked to your sister about the whole issue?
Sister yangu hataki kuniona, hataki kuniongelesha. Mi aliniambianga since siwezi mpea kitu vizuri, yeye anajua kuiweka na atakula whoever whatever venye anataka na hakuna kitu naweza mfanyia. So mi inabidi tu nimwachie.
Na hiyo day yenye ulitoka pale ukatoka mkaenda, ulienda home direct ama ulienda kwake ama ulienda wapi?
So mi for first nilienda home, hata sikuchukua mtoto wangu. I mean, nilikuwa so emotionally distressed bana, nilikuwa mpaka nasikia kaa naweza jiua, sikudanganyi. But ilifika mahali nikakaa hivi nikajiuliza, siwezi kufa juu ya mboro na si ati ni yeye peke yake amebeba. Kuna wanaume wamebeba by the way na wanaweza ni treat vizuri. And the following day nikatafuta wamama wangu wa chama wenye tunaenda nao chama, tukaenda kwa sister yangu. So sister yangu hakufungua mlango, alikuwa tu anarusha maneno kwa dirisha akisema hakuna kitu naweza mfanyia, kama mi nimeshindwa kumpea vizuri, ati mi nilizaa, sasa mi kwangu mi ni loose, yeye ni tight. Yaani aliniongelesha vitu mbaya sana. Kutoka hiyo siku hatujaonana na yeye, alijaribu kuitwa na wazazi akakataa pia. So tumeachana tu na yeye.
So and then how is your mom reacting to the whole issue? Is your mom supporting him ama mmejaribu kuongea kuweza kusolve hii relationship? Is it a relationship ama tu wanakuwa kazi yao ni kudishiana tu?
So hii si relationship, anakuanga na hiyo roho ya huyo mwanaume wangu anakuwa na roho ya kuchafua. Yaani akipata dem, hata ashaikula dem ya neighbor actually, na kukakuwa na kesi, lakini huyo bwana ni watu wenye hawananga maneno mingi, alinyamazia tu. Kuna wakati mwingine, yani huyo mwanaume kazi yake akiona ni wale wa maskati, akiona dem na skati anamfuata nyuma. So mi mamangu aliniambia kama sister yangu atakaa chini tuongelele na yeye na hiyo story iishe, atamkana.
Na you do you love him? Do you love him? Do you love your guy?
Ai, sahi siwezi mpenda. Unapendaje mtu anakula sister yako hata wewe surely? Kusema tu kweli hiyo hata sielewi, hata mapenzi sijui inaweza kuwa labda imeenda in the wrong turn.
So kuna wakati ulikuwa unasema ya kwamba huanga anakupiga na amezoea. Hii historia ya kukupiga alianzanga lini?
So nikiwa na ball ya wiki 2 mwanaume alikuwa ananichapa vibaya. But mi ni ule dem sijuangi kushinda nikibishana na mtu. Simu yake akaanza kushika, hataki tuongee na yeye, hataki. Akifika kwa nyumba kazi yake ni akuje akae chini, hata aogi. Kazi yake ni akuje akae chini, akae hapo, achukue simu. Ukimwekea chakula anakula nikaa hataki, nikaa anataka. Unaona, ni kama mtu ametoka mahali akiwa ameshiba. And then ukimwambia si at least tuoge ndo tulale, anasema kitanda ni yangu, sheets ni zangu, we ni wangu, naweza lala venye nataka. Alafu either way at the end of the day utachapwa tu, sikudanganyi, vita itatokea tu. Hey, lakini mi nilikuwa nishazoea. Mi actually nilikuwa nasema maybe kuchapwa pia ni mapenzi. So kukaa na wamama plot wakaniambia hapana, hii yako ni too much. Juu nikiwa na miezi 3 ball karibu miscarriage. Juu ashainichapa vita nikaenda hosi nikalazwa. Kafika mahali nikaona hapana. So unaona hiyo alikuwa anakuja, kuna wakati anakuja ni mzuri, mapenzi tight. Kuna siku zingine anakuja nikaa shetani amemvisit, vita vita vita. Vita nilikuwa nimezoea nikaa breakfast yani.
So nikuulize, nataka kuuliza swali. When is that time yenye nafikanga na feel ya kwamba mapenzi imekuwa tight? Ni nini kifanyika?
So najua kama mwanaume hakuji mnabishana na yeye, ama maybe ukisikia mwanaume maybe anakuuliza kama mnaenda shopping na yeye. Kuna siku angekuja hata nakwambia twende shopping, ama twende tupeleke mtoto out, ama mtoto twendeni tukatengenezwe salon, vitu kaa hizo. Hiyo time nilikuwa naona kabisa huyu mwanaume amekubali kubadilika. Juu tulipoenda home alisema atabadilika, lakini kumbe alikuwa ananificha tu. So nilikuja kujua alikuwa anataka nishike ball ingine aniache Alafu tena arudie sister yangu. So ni kama walikuwa na deal na sister yangu, mi niteseke, wao tu wakuwe wanakula raha. But sister yangu ni juu aliona huyu boy ako na pesa. So kutoka hapo wakaanza hizo stori za kukulanianga chini ya maji. But already unaona nilikuwa nishajua, lakini mi sikuwa na issue. So venye nilikuja kuja second time ashaanza kumdishi, ai hapana.
You had told me that you are planning to maybe to move on. How fast do you want to do this? Kwa nini umeamua tu kumove ama tukuwa uko na chali yako ulikuwa ushaanza kujipanga kwingine?
Hapana. Mi actually nilikuwa nimeamua kukaa na bwana kwa nyumba. Lakini saa hii maisha mahali imenifikisha, ai, acha tu nifurahie maisha. Juu either way hii kitu hata ukimwekea vizuri, hata umwekee 360 ama umwekee 90 degrees, bado atacheat. Bado atacheat. Na kusema tu kweli hata nikapata mtu ananilelea mtoto vizuri, wewe unaweza kataa? Ai basi, siwezi kataa hata mimi. Mi bora nipate mtu ananiwekea mtoto vizuri. Ai, hii mali bana. Nishachoka kuwekea watu vizuri na wanaidharau.
So nikuuliza swali lingine, wewe ulikuwa unasema ya kwamba yeye alikuwa na complain ni nini nini. Wewe yeye game haswa kwaje?
Game ni kutupa. Yaani mwanaume dakika 5 asha, ni ile ya dakika 5 ashalala, anaamka tena dakika 5 ashalala. Si ati hata ni kitu yenye maana anafanya. Ni kushinda tu hapa kuchokesha na hiyo weight yake yote ashinde amekulalia hapo, upuzi mtupu.
Na why was he complaining about akisema ya kwamba wewe hujui game ama shida ni nini? Ama wakati mlikuwa mnaingia kwa mapenzi hamkuwa mmediscover haya mambo yote?
Unajua jamaa tangu aanze kuendanga wanapatana na huko na sistangu na nini. Sa I think alikuwa anakuja kaa asha withdraw na either way lazima acheze hii game. Johnny anamwambia acha nisimame lakini already tusha withdraw. So unaona game itakuwa mbaya. Jembe alikuwa nayo lakini kutumia ilikuwa ni shida. Kusema tu kweli.
Na by any chance ushaifikiria kwenda VCT kuweza kupimwa, sababu umesema mtu wako ni mtu wa kuendaenda. I guess remember today's episode is sponsored by Radiant Group of Hospitals. Kama uko pale na unaugua maradhi fulani na ungependa kuweza kwenda mahali uweze kupata matibabu, Radiant Group of Hospitals is giving you very nice treatment. Ukienda pale Pangani, ukienda Umoja, ukienda maeneo ya Kiambu, ukienda pale kunaitwaje Umoja, Pangani, Athi River, Kiambu na wapi na Kasarani, utaweza kupata branches zetu ziko hizo haya maeneo ambayo tumeweza kuwataja. Hizi namba zote zinapita kwenye screens ndizo namba ambazo unafaa kuwa ukipiga. Tunaongeongea hapa na Lucy, waambie tu umetumwa na Eastern TV. Tunaongea hapa na Lucy tuweze kuendeleza kuweza kujua haswa maisha yake imekuwaje. Nimekupata hapo ukifanya fanya kazi na sitaki kunini ku disclose place huko, ama ungependa kuambia watu place unakuwa?
Hapana, sitaki kwa sasa.
Unaogopa nini?
Hapana. Unajua hata huyu jamaa pia si ati anaweza kuwa ananifuatilia pia. Alafu nijipate tena nimechapwa. Na juu alisema, by the way alisema atanichapa kifo inikatae. So hiyo nilibeba kama kifo inikatae.
Ati atakuchapa? What is the meaning of that statement?
As in atanichapa either kifo inibebe ama inikatae. But venye ataniacha, ataniacha nikiwa hali mahututi.
Wow. Na unajua that is a threat enough, wewe unafaa kwenda polisi na uweze kuripoti vitu kama. Kwa nini huja make step ya kwenda polisi?
Polisi nilishaenda lakini nikawa washanizoea juu either way zile hobi niko nazo, kusema tu kweli ni mingi. Juu tangu tuwapendana na yeye tumekuwa hizo stori za vita, kwenda polisi kurudi. So kuna mahali ilifika tu hata polisi akaniambia it's either you make your own decision ujue venye unataka na life yako. But kuripoti already nilishamripoti. Juu hiyo ni threat.
Okay, kuna watu wengi wanakuwatch saizi and Lucy, you're so pretty, wewe ni mdem mrembo sana. You don't deserve such hizo beating zote unapigwa. Na saizi wakati tunaongea kuna mtu ako pale maybe angependa maybe kuweza kuwasiliana na wewe ama maybe angependa kuku offer. Saizi unafanyanga, what is your place of specialization? Unafanya nini?
Mi naeza suka nywele, mi pia naeza nyoa. So nimefanya both beauty and hair dressing. Naeza imba, naeza dance, anything to offer naeza fanya.
So mtu akitaka kupata kufuatilia maybe akupatie kazi, anaweza kupatia na job aina gani? Job yoyote tu.
Job yoyote tu bora itaweza kunilipa mtoto wangu shule, mi sina shida.
Au umesema kwa sahii maisha imefika mahali ambapo wewe unasema hautaki kukaa hivi. Are you by any chance searching?
Sahi kusema tu kweli mi juu unaona story ya kusearch sahi ni Friends with benefit. Juu sahii nikianza kudate nitapelekea huyo mtu makasiriko na uoga yangu na hizo vitu zote. So until nipone hii kidonda yenye niko nayo, that is the only time. Juu nimekuwa mpaka na nightmares usiku nalala na naamka nashtuka naona ni kaa ananikujia. Kuna siku hata niliota alikuwa amekuja na kisu. Juu ashai threaten na hizo vitu zote. So nilikuwa niko na hiyo uoga.
So umesema kwamba uwanga unapigwa. Haswa mimi nataka turudi hapo. Kuna vita aina gani hii? Ni vita, unajua kuna ile unapigwa tu kofi ni vita aina gani?
Ah, yake haikuwa kofi. So yake ni kama afike kwa nyumba hivi, kwanza aangalie, maybe zake zimeripoti, akuje akupige vita. Ushaisikia vita inaitangwa come and see? Hiyo vita ya kukuja na kuona, hiyo unagongwa, unakunjanishwa kwa wall. Kuna siku alinichapanga akaniambia ati nilie nilie mpaka damu, but lazima atanichapa. Na alikuwa by the way alinichapanga vibaya, hata sijui naogopa mpaka kuisema.
Oh, wow. Guys, we are with Lucy na unaweza takaje kuadvise what are some of the red flags zenye mtu anaanzanga kuona kwa relationship, venye wewe umesema umejitoa pale na right now you want to live alone for now, you want to stay alone, you focus on your life. Hizi red flags zinakuanga kama gani kujua kwamba you are in a toxic relationship?
So red flags zinaanzanga na either mtu amekukosea heshima to an extent anakushautia. Kuna time for example mi nikimwekea food ashaizichukua anazitupanisha kwa wall. Mtoi wangu hata alishtukanga juu alishindwa. Alikuja akaniuliza, "Mami, ni nini daddy amefanya?" So the moment yenye arespect huyo mtoto, we mwenyewe akurespect, ashaanza kukushautia, alafu mwanaume akuchukulie mkono akugonge, we toka tu. Hapo hakuna mapenzi. Hakuna mwanaume anakupenda anafaa kukuchapa. Hakuna.
Kuna time tukiongeongea ulikuwa unaniambia kuna time alikuja aka hata he doesn't prepare you for nini conjugal rights, as in anakujanga. Ebu jaribu kutuexplainia ndio watu waweze kujua what are the things that you expected.
We, wangu sijui ama ni zile soap opera nilikuwa naona ama ni mimi nilikuwa na imagination yangu, juu mi naonanga ni kama kwanza unaambia mtu, unaona hata chakula si ni lazima uitayarishe ndo upike. Huyu mwanaume ni ile hata angekuwa amelala maybe unaona umechoka, mtoto amekusumbua the whole day, alafu ndio wako ka usingizi kameingia, ni ile ya we amka. Akisha kuamsha hivyo hakuna story ingine, unasikia tu poof, story imeendelea, dakika 2 ashakabeba ameng'orota. So mi nilikuwa nabaki nikijiuliza kwani inafaa kuendelea aje, juu either way nilikuwa nachoka nimehang, like ni nini inafaa kuendelea afterwards. So naangalia maybe kwa simu, lakini nasema acha niache, lakini nikiangalia tena ninaona by the way kuna steps. Lakini huyo wangu ilikuwa ile ya amka kwanza. Kuna siku kama kuna time I think alikuwa amekosana na huyo dem mwenye alikuwa na yeye sister yangu, hata sijui nimuite sister yangu sahi. So akakuja, I think alikuwa na mastim zake. Huyu mwanaume hakuna like sijui yeye anajua tu vita. Yaani mwanaume unamwambia ni pole pole anakuslap. Umwambia acha kuniumiza bado anakuchapa. Mpaka nikamuuliza si heri ufanye tu polepole juu sijakukataza, lakini usinichape juu hakuna haja unipige maslaps na sijakataa. Unaona? Eh, hivyo. So mi sijui ni aje inafaa kuwa juu kusema tu kweli sijui.
So when was the last time you ever enjoyed with him?
So, mara za kwanza kwanza tu tukipatana. Hiyo wakati alikuwa mtu very romantic. But immediately venye alionaga sister yangu, wai, mambo ikabadilika. Mambo ikabadilika.
Yeah, guys, I don't have much to say. Nimekuwa nikiongea hapa na Lucy na Lucy ashaongea kila kitu na akasema kwamba she has been in a toxic relationship na imefika mahali ya kwamba she is not going to hold this anymore. So guys, I was your host, Director Samaritan 254, and today's episode is sponsored by Hodari Homes. Hodari Homes ni usema tujiamini. Kama uko pale na ungependa kuinvest kwa mashamba, ungependa kununua tu shamba yako clean, pale maeneo ya Rumuruti kuna mashamba ambayo tuko nayo cash money tunanunua na 99,000 Kenya shillings, na kama unataka kunilipa na installments of 5 months unalipa kila mwezi, unalipa tu pesa kidogo kidogo. For installments of 5 months unalipa 120. Ukuwe tu umemaliza hii pesa at 5 months. So unaekelea pesa kidogo kidogo ndio mwishowe upeze kupata title deed yako. Hizi namba ambazo zinapita kwenye screen uweza kupigia Hodari Homes tuwaambia kwamba umetumwa na Eastern TV ndio muweze kuwasiliana, ndio Manze, I'm telling you the truth, you will never regret buying a land from Hodari Homes. I was your host, Director Samaritan 254, na until next time manze, tuonane. Tukihitaji Lucy nitakujanga, tunaongeongeana, tutajua maisha inaendeleaje, na nimemwambia kama kuna kitu chochote maybe angependa tuweze kufanya. Kuna ameweza kusema kama unataka namba ya Lucy, weza kupiga hii namba ya 0728988278. Weza kupiga hiyo namba ambayo iko hapo, tutakuwa tukupatia namba ya Lucy. Kuna mtu ako pale maybe angependa kumsimamia wakati anaendeleza biashara yake. We don't want her to go back to the toxic relationship. Piga hiyo namba ambayo iko hapo, tutakuwa tukikueleza kwa Lucy, I mean, nimeanza kuita Lucy. Nimeanza kuita Lucy. So weza kupiga hiyo namba inapita kwenye screen, tutakuwa si kwa screen actually, the number ambayo tumepatiana 0728, tutakuwa tukikuelekeza vile unaweza kupata Lucy uweze kumsupport biashara yake iweze kusimama. Until next time, we are out. Peace.
Love that you show me, yes, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.